Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi chako, kipindi pendwa, kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Nikualikae mimi ni Rashid Saleh Mohamed, na kipindi hiki kinakujia kila siku za Ijumaa saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Huwa uko nami hapa studio, lakini na mimi huwa napata fursa ya kuwa naye nguli na mwanazuoni wa hapa Zanzibar, Sheikh Salum Saba. Huwa tunaangalia mambo mbalimbali ambayo huenda angekupa wakati mgumu, lakini huwa sio wakati mgumu kwa sababu kupitia Uislamu kwa Hoja huwa tunayagusa. Na kumbuka, katika vipindi ambavyo tulikuwa tumepitia hapo nyuma, tulikuwa tukizungumzia juu ya uongozi, na leo sasa tutaangalia misingi ya kufanya uamuzi bora. Misingi ya kufanya uamuzi bora, kama unavyojua mwanadamu hataki kukurupuka, mwanadamu anatakiwa kufanya maamuzi akiwa na utulivu na wakati muafaka. Kwa hiyo Sheikh Salum Saba mashaallah atakuwa akitueleza ni ipi misingi iliyokuwa bora ya kufanya uamuzi. Na kiongozi ni kiongozi, kuna kiongozi wa serikali, kuna kiongozi wa shehia, lakini bila kusahau wewe pia ni kiongozi wa familia. Ukitaka kufanya maamuzi, basi ni yepi maamuzi ambayo atakuwa sahihi na bora na kwa wakati mwafaka. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Habari za siku?
Akhiri tu.
Karibu sana na ukumbi ni wako sasa kwa ajili ya kuweza kudadavua na kutuonyesha njia vipi tufanye maamuzi yaliyokuwa ni bora.
Inshallah.
Karibu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Rashid, umeleta jambo ambalo linagusa jamii yote, hakuna ambaye halimgusi.
Naam.
Watu wengi wanafikiri kwamba katika uamuzi wanahusika wakubwa tu waliokuwa na madaraka labda ya aina fulani fulani, lakini kama ulivyogusa kwenye utangulizi wako, kila mmoja anakuwa ni kiongozi katika eneo lake, kama alivyosema Mtume sallam, kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa anachokichunga.
Naam. Naam. Kichungu.
Tuje moja kwa moja kwenye mada, misingi ya kufanya uamuzi bora inahusu maeneo matatu.
Naam. Naam.
Eneo la kwanza, yule anayefanya uamuzi mwenyewe awe katika saikolojia nzuri wakati anafanya uamuzi. Si busara hata kidogo kufanya uamuzi wakati wa hasira, kwa sababu hasira ni asilimia ya kichaa.
Hasira hasara.
Ukiwa na hasira, kila ikipanda asilimia ya hasira na akili inapungua asilimia yake. Wanasema ukikasirika kwa asilimia 5, maanake umepunguza akili kwa asilimia 5. Ukikasirika kwa asilimia 20, umepunguza akili kwa asilimia hiyo 20. Hata unapofikia umekasirika kwa asilimia 100, basi akili inakuwa asilimia 0.
Mimi nakubaliana nawe. Kuna kipindi labda ndio hiyo manake kimaumbile nilikuwa nayo, nimeshawahi kukwaza sana na mtu na nilitamani nifanye maamuzi kabisa kwa wakati ule, lakini nikampigia simu mamangu mzazi, nikaona huyu ni mtu sahihi wa kuzungumza naye wakati huu, wakati ambao Sheikh Salum Saba manake nimemaliza kile kisahani chote cha hasira nimekizunguka, lakini ikanijia fikra, hebu niongee na mamangu mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio umekizunguka. Ndio.
Basi mamangu mzazi alinipa neno moja, basi Sheikh Salum Saba hasira zote zikashuka, na kiasi fulani ile jambo nikalisamehe likapita.
Shuka chini, ukatulia kabisa. Ndio, sawa. Sawa. Kwa hivyo ni experience yako binafsi hiyo.
Naam.
Sasa na mtu mwingine yote anayetusikiliza na kutuangalia, naye ana uzoefu wake binafsi, alinganishe.
Naam.
Kwa hivyo la kwanza katika kufanya uamuzi uliokuwa sahihi ni kutokuwa na hasira au kuwa vizuri kisaikolojia.
Naam. Naam.
Na ndio maana katika fiqh ya Kiislamu hata kadhi Hatakiwi hukumu akiwa ana njaa. Maana njaa nayo kama alivyosema Bob Marley, hungry man is angry man. Mwenye njaa ni mtu mwenye hasira.
Naam.
Bob Marley aliimba hiyo nyimbo, hungry man is angry man, lakini ni hekima nafikiri kutoka kwa watu mbalimbali kwamba mwenye njaa ana hasira.
Naam.
Kwa hivyo kadhi atakiwa akiwa ana njaa kali asifanye uamuzi, na akiwa na hasira, na hata akiwa amebanwa na haja kubwa au haja ndogo asifanye uamuzi, kwa sababu zitamtafiri zile zote.
Naam. Mwalimu Sheikh Salim Saba, mtu anaweza kujiuliza kwa nini Sheikh Salim Saba anukuu nukuu ya Bob Marley, lakini mimi ninavyofahamu al-ilmu shay'un dhallu.
Juzi alinisimamisha mtu mmoja pale roundabout ya Michenzani.
Naam.
Akaniambia, shekhe, tunakusikiliza sana lakini kuna wakati unanukuu maneno ya wanamuziki. Nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha.
Aiwa.
Hekima ni kitu ambacho kimempotea Muislam popote anapokikuta akichukue. Na neno kubwa, piga mstari chini ya neno popote. Sasa kwa muziki si popote hapo. Kama kasema maneno ya hekima, chukua maneno ya nini?
Tuendelee.
Ya hekima. Upuzi wake mwachie.
Naam.
Hata msikitini mtu akizungumza upuzi, kwani unauchukua? Kwa msikitini? Wewe chukua lile la hekima, hata likizungumzwa na mtu mpumbavu, lakini kasema neno la nini? La hekima. Haya, turudi. Kwa hivyo asifanye uamuzi akiwa na hasira, asifanye uamuzi akiwa ana njaa kali, asifanye uamuzi akiwa amebanwa na haja kubwa au haja ndogo, asifanye uamuzi akiwa ana hali ya homa labda. Yani kisaikolojia, wakati anafanya uamuzi awe kaamua, anaamua akiwa afya yake na akili yake kisaikolojia na kimwili yuko vizuri. Wanasema hata chumba kile cha kufanya uamuzi kisiwe kimezidi joto, kila mtu anajikuna, huyu anakata kijasho, alafu ndo mnafanya uamuzi. Au kuna baridi, wengine wamejikunyata na tetemeka na mnafanya uamuzi. Ile akili yake inakuwa disturbed, inasumbuliwa na ile hali ya hewa. Kwa mahala pa kufanya uamuzi pia pawe pamekaa vizuri, comfortable. Kama tunavyofanya kipindi hapa sasa hivi tuko comfortable. Basi kwa hivyo ina maana na mahala pa kufanya uamuzi pawe pana namna hiyo. Outlet, harufu inapita, hewa inapita sawa sawa. Sio mnafanya uamuzi nyuma kuna karo limefumka, linanuka, kule kuna manzi. Yenyewe ndio mmekaa mnafanya uamuzi wa harusi, mtapika chakula gani, mtafanya nini? Mara mtu anatafirika katika hatua zote. Hilo la kwanza. Kwa hivyo saikolojia yule mfanya uamuzi. Lakini la pili, mfanye uchambuzi yakinifu juu ya ile mada mnaotaka kuiamulia. Mfanye sasa ile real analysis ya kile mnachokwenda kukijadili na kukiamua. Isiwe mnapofika kwenda kujadili kuamua, wale wajumbe wanaofanya uamuzi hawajui chochote juu ya lile jambo ambalo linakwenda kuamuliwa pale. Kwa hivyo akaambiwa, bwana, hapa tunaamua kuanzisha mgahawa wa cappuccino. Cappuccino ndio nini sasa?
Ndio nini?
Lazima wafahamu hiyo cappuccino ni kitu ni kinywaji cha Kitaliana kinatengenezwa kwa hiki na hiki na hiki na hiki, wakielewe ndio wafanye uamuzi.
Gani?
Sasa ajenda haijaeleweka, mnataka watu wakurupuke kufanya uamuzi, watafanya uamuzi wa aina gani bila kujua ajenda yenyewe jinsi ilivyo? Kwa hivyo na ile ajenda ile ichambuliwe mpaka ifike mahala kila mjumbe anayehusika na kufanya uamuzi ameelewa fika nini anatakiwa afanye katika kuamua, ama akubali jambo akatae jambo, na nini hasa anatakiwa alikubali au nini anatakiwa alikatae. Na hili linaingia mpaka wakati mwingine kwa wagombea. Ndio maana unakuta katika uchaguzi mgombea anatakiwa ajieleze na anaulizwa maswali ili wale waliopo pale wanaotaka kumchagua wamjue yeye ni nani na wanamchagua kwa nini na kwa nini, kama hawamtaki kwa nini hawamtaki. Lazima mnaletewa tu kitu kwa shindikizo, huyu baba yake ni mtu fulani, zinatajwa sifa za baba yake au za mjomba wake. Hatutaki, tunataka yeye kama yeye. Kwa hivyo mnapofanya uamuzi lazima ile ajenda muijue kama ilivyo. Hili jambo jingine. Lakini pia jengine, mjue uamuzi wenu utakuwa na athari gani. Umenifahamu?
Naam.
Anakuja mtu anafanya uamuzi, nyumba za hapa zote zibomolewe hizi. Zibomolewe hizi nyumba hapa, tunatanua barabara. Hawa wanaobomolewa nyumba wanakwenda wapi? Na je, wao walipozijenga hizi walikuwa na matumaini gani katika maisha yao? Na je, sheria ilikuwa inawaangalia vipi wakati wanazijenga? Na kama watafidiwa, wakifidiwa watapewa fidia ya kiasi gani kuweza kuwapoza kwa lile linalotokea? Lakini unajua kwenye nchi zetu tukenda huko tena, kama unajua tabia kawaida yetu Lakini kuna watu akishapata mamlaka yeye anakwenda kuamua bila kuzingatia yote hayo, na matokeo yake anasababisha kero katika uamuzi wake. Kwa hivyo vile ulizozingatia uamuzi huu utakwenda kuathiri kiasi gani. Mfano wa kijamii, mnataka kufanya harusi na harusi yenu mtakesha, patakuwa na burudani za kukesha mpaka asubuhi. Majirani wataridhika kwa kiasi gani? Nini athari yake? Pengine kuna nyumba zina wagonjwa, au pengine mko jirani na hospitali, au pengine hapa sasa pana nini, pana madrasa, pana mitihani pengine inakwenda ya skuli hapo. Kwa hivyo lazima muangalie athari ya uamuzi wenu katika mambo mbalimbali. Tumetoa mifano ya kijamii zaidi, lakini kuna mifano mingine ya kisiasa, kuna mifano mingine ya kiuchumi. Mnapokwenda kufanya uamuzi wa kuanzisha mradi mkubwa, wale wafanyabiashara wadogo wadogo mnawaathiri kwa kiasi Kwa kiasi gani? Je, na wao wana njia nyingine ya kwenda kupata riziki zaidi ya ile ambayo nyinyi mnakwenda kuwaondolea pale, na mambo kama haya. Na mengine ni katika kiwango cha serikali. Kwa hivyo tunasema ajenda yenyewe ichambuliwe vizuri, wale wajumbe wawe katika mazingira mazuri ya kufanya uamuzi, na athari za ule uamuzi ziwe zimepimwa kabla hamjafikia kuamua na kuingia kwenye nini utekelezaji wa yale maamuzi. Kwa kiwango fulani nafikiri tumezungumzia mada hiyo.
Naam. Nilikuwa nataka tuangalie upande huo wa pili ambao unafuatia, umuhimu wa kuwashawishi katika kutekeleza uamuzi.
Ndio sasa. Nacho hicho ni kipengele muhimu sana, kwamba uamuzi kama uamuzi hauna faida kama utakuwa haujaenda kwenye utekelezaji.
Naam. Naam.
Unaweza ukasema sisi tumeamua kwamba harusi yetu tutapika biriani, lakini lazima tujue mpikaji wa biriani ni nani, na atakaye kwenda kuichukua hiyo biriani na kuileta kwenye shughuli ni nani, na atakaye ipakua na kusawanya kusambaza kwa wale waalikwa ni nani. Kwa hivyo kuamua ni jambo moja na kuingia kwenye utekelezaji ni jambo jingine.
Naam.
Kwa hivyo muhimu sana kuangalia kwamba tukishaamua hili, je, utekelezaji wake utakuwa na ufanisi? Tunao watu kwanza wa kusimamia uamuzi huo? Unaweza kukaa mtaani wewe shehe ukasema huu mbuyu hatutaki, tunataka uondoke hapa. Sawa, mshaamua, tumeamua sisi kwenye kikao kwamba mbuyu huu uondoke, atakayeuondoa sasa nani? Na nyinyi nyote ni wazee mnakamata bakora, mnaweza kwenda kuondoa mbuyu? Kwa hivyo nani atakayekuja sasa kuondoa mbuyu huyu huu? Kwa hivyo kitu kikubwa ni kwamba ukishafanya uamuzi utizame utekelezaji wake na nani anayehusika katika kutekeleza, lakini nani atakayeathirika vile vile na utekelezaji wa ule uamuzi, na anayeathirika kwa kesi gani sasa mtakwenda naye ili ahisi zile athari zilikuwa haziwezi kuepukika na yeye yuko salama. Hayo yote nayo lazima kuyazingatia.
Na Sheikh Salim Saba, kupitia mambo kama haya tumekuwa tukiona migogoro mbalimbali hasa kwenye jamii, hasa wakati miradi mbalimbali inapotekelezwa au pia hata pia kwenye familia.
Ndio
Ni njia zipi bora sahihi ambazo wahusika wanaweza kazitumia kuwashawishi ili jambo lile lifanyike pasipokuwa na migogoro katika jamii au katika familia?
sasa la kwanza ni kuzungumza nao mapema. Ndio vile vikao vya awali vile, bwana we, hapa inataka kupita barabara na kupita barabara au kutanuliwa barabara. Sasa katika utanuzi wa barabara au upitaji wa barabara kuna eneo litahusika, hizi nyumba zote zitabidi ziondoke. Au hapa kuna eneo fulani, unakumbuka kesi moja ilitokea Mtoni Mtongani, Dar es Salaam pale, ilikuwa inatanuliwa barabara alafu msikiti utavunjwa, na watu wa msikiti hawakupewa taarifa, limekuja tu bulldozer linataka kuvunja msikiti.
Naam.
Walipigwa mawe wale waliokwenda na bulldozer, kwa sababu watu hawakushirikishwa kwenye ule uamuzi, hawakupewa taarifa mapema kwenye ule uamuzi, walikuwa hawajui nini sasa kitakuja kutokea. Kwa hivyo wameona mtu gani anayekuja kutuvunjia msikiti wetu ghafla. Na nyumba za ibada zina hatari zaidi kuliko hata nyumba za mtu binafsi.
Naam.
Lakini ziko kesi nyingine huku mtu binafsi anavunjwa nyumba yake, alianguka akazimia, kapoteza fahamu, na ikawa chanzo cha kupanda presha na kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa ushirikishaji.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kwanza kwenda mapema, viongozi wanaohusika wakaenda wakazungumza na watu kwamba jamani, hapa kuna uamuzi fulani umefanyika na utaathiri 1, 2, 3, 4. Na wale watu mara nyingi watasema okay, sisi tunaweza kukubaliana na uamuzi huu, maslahi yetu yako wapi? Na sasa hapa ndo pana yale mashaka ya kwamba kuna watu hawana hati miliki za nyumba, hawana hati miliki za viwanja, na ulipaji unakwenda zaidi kuzingatia uhalali wa kisheria wa mtu kuwepo. Nayo ni changamoto yake ambayo nafikiri hiyo itakuwa na sehemu ya mada yake wakati mwingine kuja kuizungumza. Lakini ni vizuri wale wote watakaoathirika na watakaohusika na ule uamuzi basi walijue mapema lile jambo linalokuja na kwamba uamuzi unaofanywa ni huu na tutaathirika kwa kiasi gani, na wapewe nafasi pia ya kusema wao wenyewe, waoneshe hisia zao juu ya lile jambo. Basi namna kama hii inakuwa inapunguza migogoro.
Naam, kabla tujatamatisha mada hii, tumezungumzia kwanza misingi ya kufanya maamuzi yaliyokuwa bora, lakini umuhimu wa kuwashawishi wahusika katika kutekeleza maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunarudi kwenye familia.
Ndio.
Yuko mtu ana mke mmoja na anataka kuongeza mke wa pili, na tumeambiwa hapa umuhimu wa kumshawishi mhusika katika kuelekea maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo unalizungumziaje Sheikh Salim Saba?
Hey, na gumu kweli, changamoto hiyo kubwa sana kwa kweli. Kwanza nataka niseme kuwa wanawake karibu wote duniani, karibu wote, sisemi wote, karibu wote, approximately, takriban wote hawakubali kuwa na uke wenza, karibu wote.
Naam. Naam. Naam.
Zinatokea kesi moja moja ambazo mimi huwaambia ambao wanakutana na kesi hizi wasali rakaa mbili salatu shukri, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza huo uliojitokeza. Yuko mama mmoja alipata tatizo la kiafya na mume wake akasema, mimi mke wangu simwachi na tatizo alilonalo.
Naam. Naam.
Lakini tatizo lile la kiafya lilikuwa linazuia mwanamke yule asiingie kwenye starehe na mume wake.
Naam.
Lakini yule mwanamke akamwonea huruma sana mumewe, akamwambia nenda kaoe mke mwingine, na mimi uwe mke mkubwa na huyo mke mdogo awe. Yule bwana akasema mimi siwezi, sijui hata nikamuoe nani, mimi nimekuzoea wewe, sina mwingine.
Naam.
Yule mama alitoka yeye kwenda kutafuta mwanamke, halafu akaposa yeye na akasimamia yeye harusi mpaka yule bwana akaingia ndani na akamwambia akae humu humu ndani ya nyumba yetu, akampangia na chumba. Lakini nafikiri hiyo ilitaka yule bwana asali raka mbili salatu shukri kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza aliyomtendea, eh? Lakini kwa kawaida wanawake wote hawataki ukewenza. Hata hawa ambao tunaona wameshika dini sana na nini, bado kwenye jambo la ukewenza unaona kama wanaburuzwa, wanalikubali shingo shingo upande. Ukimkuta mmoja, wawili, watatu, sisemi wote, takriban nimesema wako ambao wanalikubali, lakini wengi wao hawalikubali. Sasa hiyo ni changamoto, lakini ustaarabu ni kumshirikisha huyo mke mkubwa, ndio ustaarabu. Kwa mke wangu wewe, mimi najipanga kuoa mke mwingine sasa, lakini utasikia vigongo vitakapotoka kwake. Hey, ya huku ushatimiza ada za shule za watoto na hakika kwamba hazitakuyumbisha, si atakuletea vitu vingi humo ndani, eh? Lakini maneno hayo hayo atakokuambia wewe ambaye maisha yako ni ya wastani, ndio hayo hayo anayeambiwa mwanamume maskini akitaka kuongeza mke, na ndio hayo hayo anaambiwa mwanamume tajiri anapotaka kuongeza mke, ndio hayo hayo, hakuna mwingine.
Ala,
Hata kwani jamaa zako wote ushawatoa kwenye umaskini, litatafutwa lolote lile uambiwe kama ni kisingizio, kwa sababu ya zile hisia za kutokulitaka lile jambo. Ingawa tukitazama upande wa pili wa sarafu, na wako wanaume wengi sana ambao ana utashi wa kuongeza mke mwingine, lakini yale majukumu yake ya kifamilia hayatimizi. Wengi wako hivyo, na kwa hivyo uoaji wao wa mke wa pili mara nyingi inakuwa ni utashi wa kimwili kuliko kuwa wamejipanga kweli kuoa mke wa pili. Na hili nalo ni changamoto.
alimradi aitwe koplo.
Ehe, hili ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo kuna mashaka pande zote mbili. Na wengine vile vile anapooa mke mwingine ana tabia kuja kumdharau yule mke wa kwanza. Au anapoenda kuoa mke wa pili anakwenda kuoa mke wa pili ambaye tayari kuna vyanzo vya uhasama na yule mke wake wa kwanza. Zote hizo ni sehemu ya changamoto. Lakini katika kufanya uamuzi atakiwa mtu atulize sana akili yake, anafanya uamuzi wa aina gani.
Asante mtazamaji wa Alfatah TV Online, popote unapotutazama, bila shaka umeweza kufaidika juu ya misingi ya kufanya maamuzi bora, lakini umuhimu wa kuwashawishi wahusika katika kutekeleza maamuzi. Kwa hiyo na Sheikh ametuambia nyakati gani tunaweza kufanya maamuzi, nyakati gani hatuwezi kufanya maamuzi. Tukiwa na hasira, basi tushushe hasira zetu, tukatie udhu, tusali rakaa mbili, tushushe udhu ili tusije tukaharibu mambo tukiwa na hasira.
Ndio.
Endelea kwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online, kituo bora kinachokuletea matangazo yake kutoka visiwani Zanzibar. Kipindi ni Uislamu kwa Hoja. Tulikuwa tuko naye Sheikh Salum Saba. Asante.
Jazakallahu khair.
Nashukuru sana.
Ahsant.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.